Yake. Amen.
Hallelujah.
Today I want to talk about a biblical principle for a answered prayer.
Leo tunakwenda kuongea kwa ajili ya
Biblical principle ama sheria, yes, mikakati.
ile mikakati ya kijamii ama
Mikakati ya kibiblia ili ujibiwe unapoomba.
Amen.
A biblical principle.
Mikakati ya kibiblia au ya Kristo
Kibiblia, sema tu hivyo. A biblical principle for answered prayer.
kwa ajili ya kujibiwa kimaombi.
Maombi inayojibiwa. Amen.
Amen.
Let me put in this way as well. Biblical keys. Keys. We all know keys, right?
Kifunguo, yaani ama utumie lugha ya ufunguo.
Biblical keys for a answered prayer.
Ufunguo wa kujibiwa kimaombi.
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
I want to start by saying this. Every kingdom, every country has its rule of laws.
Kila nchi aidha ufalme wowote wana sheria.
Amen.
Amen.
Every country in this world
Kila nchi kwenye ulimwengu ina sheria,
has its own rules and regulation.
wana sheria zao na mikakati yao,
They have their own principles.
wana mikakati yao.
Amen.
Amen.
Please, can you tell me a country which has no rules?
Samahani, niambie nchi ambayo haina sheria.
Please, tell me one.
No.
No. Amen.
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 So we are going to talk about the biblical keys or biblical principles.
Tunakwenda kuongea kwa ajili ya mikataba aidha kifunguo cha Kristo au Biblia
Yes. Biblical keys for a answered prayer.
kwa kujibiwa kimaombi, aidha kujibiwa kimaombi, amen,
Amen. Or for a successful prayer.
au kwa kufaulu kimaombi, aidha maombi yaliyofaulu.
Yes. That's a good Swahili. A successful prayer.
Amen.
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 You know, when you come to Christ,
Unaona, ukija kwa Mungu
that's what they call you get born again.
ndio wanaita umezaliwa tena.
Amen.
Amen.
When you get baptized, they say you are born again.
Ukibatizwa wanasema umezaliwa upya.
Amen.
Amen.
We can never expect a new baby
Huwezi kutarajia mtoto mwingine
to eat by himself,
kula peke yake au kujilisha peke yake.
right?
Amen.
We can never expect a baby
Huwezi kutarajia mtoto
to talk when it's not his due time.
hawezi kuongea na haijafika wakati wake wa kuongea.
Amen.
Amen.
There is what? There is a process.
Kuna ule wakati, yeah.
Amen. It's the same way to God.
Ni vile vile kwa Mungu.
When we say,
Sorry.
I'm born again,
Tukisema nimezaliwa tena
and you call a pastor or any servant of God
na unaitwa mtumishi yeyote aidha jina lolote lile
to baptize you,
kukubatiza, amen,
amen, you become a baby in Christ.
unakuwa mtoto kwa Mungu, aidha unakuwa mwana wa Mungu.
Amen. And then, once you become a baby in Christ,
Na ukishakuwa mwana wa Mungu,
God is expecting you to grow.
Mungu anatarajia wewe kuinuka aidha kupanda, amen, labda kukua.
Amen. God is expecting you to start growing up. You
Mungu anategemea uendelee kuwa,
read the Bible,
unasoma vitabu, unaomba, unafunga, unasamehe, unapenda,
you pray, you fast, you forgive, you love. So you are growing up.
unakuwa.
Amen.
Amen.
You start living according to the Bible.
Unaanza Kuishi kutegemea na mikakati ya kitabu aidha Biblia.
Amen. Huh?
Amen.
But it's very unfortunate
Sio vizuri
our church, when I say church, I mean church, I mean people.
kanisa letu oh, Christian yeah.
Amen. Huh? We don't grow.
Hatukui.
Amen. Huh?
Amen.
We don't grow. So we become, we just stay stagnant. We don't move. It's like, how do you call it?
Hatukui, tunabaki pale pale.
Yes. We don't go anywhere. We just fall back, fall back. We don't do anything. But God's expectation is to see all of us growing up.
Matarajio ya Mungu ni kuona sisi wote tunakuwa tunaendelea vizuri.
Amen. Huh?
Amen.
And now I'm going to teach something
Na hivi nitaweza kufundisha kitu
not for baby Christians,
sio kwa watoto wa Mungu,
but for mature Christians.
kwa wale ambao wamejielewa kimungu.
Amen. Huh?
Amen.
I believe all mature here.
Naamini wote hapa ni wale ambao wako sawasawa kabisa na Kristo, yaani Wakristo waliobobea.
Amen. Huh? But what we want today
Tunayotaka leo ni kujifunza
is to learn how to get answer when we pray.
jinsi ya kuweza kujibiwa tukiomba.
The reason why people don't pray,
Kwa nini watu hawaombi?
because they don't get answer. Very easy.
Kwa kuwa hawajibiwi.
Simple, right?
Ni hivyo?
Please, come on.
Is asking. Anauliza ni hivyo?
How will you continue praying when you don't get the answer?
Utaendeleaje kuomba wakati hupati majibu?
Unaombaje? You pray, you don't get answer. You pray, please leave me alone.
Unaomba hupati jibu, unaomba upati jibu, unaamua unaacha.
Amen. Huh?
Amen.
So the reason why most of us, we don't pray, because we don't get answer.
Sababu ya walio wengi hatuombi ni kwa kuwa hatujibiwi.
Amen. Huh?
Amen.
But there is a keys.
Lakini kuna ufunguo, aidha kuna namna.
Amen. Huh?
Amen.
There is a way we can activate our prayer and start getting the answer.
Kuna vile ambavyo tunaweza tukaweka maombi yetu, aidha kujiunganisha na maombi yetu ili tujibiwe.
Amen. Huh?
Amen.
Even in the workplace,
Hata sehemu ya kazi
there are people
kuna watu
who can go straight forward and talk to the boss.
ambao wanaenda moja kwa moja na kwenda kuongea na viongozi, na wengine
And others, they need supervisor to report.
wanapenda wale viongozi wao kwenda kuongea kwa sababu yao.
Is that correct? Amen. Huh?
Amen.
Please say amen if you really understand it.
Amen.
Amen. Huh?
Amen.
So these things work vice versa. It works the same.
Hivi vitu vinaenda tofauti tofauti.
We can all have the same request.
Tunaweza kuwa na shida moja, aidha takwa moja.
Amen. Huh?
Amen.
But I need to speak to you
Nataka kuongea na wewe,
to take my request to the boss.
kupeleka ombi langu kwa kiongozi, lakini wewe
But you just go straight forward to the boss.
unaenda moja kwa moja kwa kiongozi,
And if I just confuse myself
na nikijichanganya mwenyewe
and go straight forward to the boss,
na nikienda moja kwa moja kwa kiongozi,
the boss will send me back to you.
bosi atanirudisha kwako.
Have you spoken to this man?
Uliongea kwa kiongozi wako, mwingine tuseme team leader au amen.
Amen. Huh? That's correct?
Yes, hiyo ni kweli.
Yes. So the boss will tell you, please, this issue, go and speak to your team leader.
Bosi atakwambia haya ambayo umeleta sasa uongee na kiongozi wako,
But the team leader will go straight forward to the boss.
na yule kiongozi wako yeye ataenda moja kwa moja kwa kiongozi mkuu,
Why? Because he got access.
kwa kuwa yeye ana ile nafasi.
Amen. Huh?
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Now, I want to teach about how to get answer when we pray.
Nataka kufundisha jinsi ya kuweza kupata majibu wakati tukiomba.
You will start feeling prayer very good when you start getting the answer.
Utaendelea kuhisi kwamba maombi yako vizuri unapojibiwa.
Amen. Huh?
Amen.
You know, when I pray for someone
Wakati naombea mtu
and I don't see the answer, I don't see the result I want,
na kama sioni yale majibu ambayo nitegemea ama ninayotaka, nitamrudia Mwenyezi Mungu
I will go back to God. Have I sinned? Nimetenda dhambi.
na nimwambie kuna jambo nimefanya, aidha kosa lolote ambalo nimetenda.
What went wrong?
Kwa nini imechukua muda mrefu?
Why this person did not get the answer?
Kwa nini huyu hajajibiwa?
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
But once you get the answer,
Lakini ukipata jibu
you feel so motivated.
unahisi kwamba unaendelea vizuri, yani unaendelea.
So let me pray again. Let me pray again. Let me pray again.
Hata niombe tena, hata niombe tena.
Amen. Huh?
Amen.
The reason why I always get courage to pray,
Unajua kwa nini naendelea kupata nafasi na najihimiza kuomba?
because when I get a call to pray for someone,
Kwa sababu nikipata simu au nikipata simu kuombea mtu,
90% the result is good.
90% zinakuwa ziko sawa.
So I say, well, I'll pray for this person again.
Kwa hiyo nitaomba tena kwa ajili ya yule mtu tena, nitamwombea.
Now, a key number one
Ufunguo namba moja
for a successful prayer.
kwa maombi ya kuweza kufaulu, aidha kwa maombi yaliyofaulu.
Amen. Huh?
Amen.
Please write it down.
Tafadhali weza kuandika sehemu kama una
A key number one
ufunguo wa kwanza
for a successful prayer
kwa maombi yanayotimilika.
is to abide in Christ.
Hiyo tu ambayo imepita, muelewe Kiswahili.
Kukaa ndani ya Yesu. Amen. Huh?
Amen.
To submit your will in Christ. Amen. Huh? Please read it. John 15 verse 7. Not First John, John 15. John 15 verse 7. Please read in English. And then we're going to read in Swahili. Please, Anna, read in English.
Wazungu ndio wanapata kusoma hii.
Please. We want to hear your English. Please.
Ye abide in me,
Speak loud like someone who ate this morning.
If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you.
Repeat again.
If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you.
Please, with all due respect, I repeat one more time.
If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you.
Very good. Did you get it? Please. Wa Kiswahili pia. Please, read in Swahili as well. Wa Kiswahili, hiyo ni English. Please, let's be quick. Tumishi Janvier tusaidie. So you all have English Bibles. That's very good.
No.
All right.
Yohana 15 sura ya 7.
Saba.
Yeah. Inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Amen. Praise the name of the living God.
Amen.
So the key number one to a successful prayer is what?
Prayer.
No. A key number one to a successful prayer is what? To remain. Amen. Huh? To remain. To abide. Amen. Huh?
Amen.
That's the key
Number one.
number one. Did you write down? Or write in your head? Amen. Huh?
Amen.
The key number one is to remain in Christ. Amen. Huh? That's the key number one. To abide. Abide is to fully submit to the will of God.
Amen.
Amen. Huh?
Amen.
Is fully submit yourself to the will of God.
Yaani ni kujitolea moja kwa moja ndani ya Mungu, ndani ya Yesu.
Amen. Huh?
Amen.
Be ready to submit your will in Christ.
Kuwa tayari kwenda kutoa malengo yako kwa Mungu.
Amen. Huh?
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
I'll ask you this question.
Nauliza hili swali.
I'll give, not a question, sorry. I'll give you this example.
Mfano,
You see,
unaona
there is certain jobs,
kuna kazi tofauti tofauti au baadhi ya kazi.
amen, huh? When you will sit down there,
Ukikaa chini,
when you read the description,
ukisoma yale matakwa,
you see they will say, for citizen only.
wanaweza wakasema hii ni kwa ajili ya wananchi tu.
Amen. Huh?
Amen.
Have you ever seen something like this?
Yeah.
Eh?
Yep.
For citizen only.
Imeandikwa kwa ajili ya wananchi tu.
So, let's say you are not a citizen. Will you get that job?
Hata tuseme wewe sio raia, utapata hiyo kazi?
You can't get that job. Right?
Yep.
We all know about Centrelink here. Amen. Huh?
Yeah.
Yeah, don't make yourself you rich. We all know about Centrelink. You know, with Centrelink, there's criteria, right?
Yeah, Centrelink kuna vile mikataba fulani, aidha kuna aina.
Centrelink apply to this kind of people.
Yeah, Centrelink vile vile kuna aina mbili ya kuweza kuchukulia watu.
Number one, be a citizen who has no job.
Ya kwanza, kuwa raia ambaye hauna kazi.
Number two, be a permanent resident only.
Ya pili, uwe umepewa hifadhi ya kuweza kuishi, lakini wewe sio raia, lakini unaweza kuishi hapo milele.
Is that correct?
Yeah.
Amen. Huh?
Amen.
So if the Centrelink can work this way, it works the same to God.
Kama Centrelink inaweza ikafanya kazi hivyo, ni vile vile inaweza ikafanyikana kwa Mungu.
And I love how the sentence start. It's a if.
Kama.
Amen. Huh?
Amen.
For those who went to high school, when you see if is a condition. Amen. Huh?
Amen.
Everywhere you see they say if, there is a condition. So the condition number one for a successful prayer, let's put it this way. A condition number one for a successful prayer is to abide in Christ.
Amen.
Amen. Huh?
Amen.
Is to remain in Christ fully.
Kukaa ndani ya Yesu bila kurudi nyuma.
Amen. Huh?
Amen.
And this remaining in Christ is not just to confess it. People will say, well, I'm a Christian, but he's a smoker. You can't get the answer.
Amen.
Amen. Huh?
Amen.
Well, I'm a Christian. I'm born again. I got baptized 2 years ago. But you are drinking.
Amen.
Amen. Huh?
Amen.
That's why you suffer. You don't get the answer. Don't you see citizens who are in prison? Eh?
Wako.
Hawapo sasa.
Wako.
Please, if we go there, Port Phillip prison, there is no citizen who are there.
Yeah. Wako.
And some of them life in prison. Eh?
Yeah.
Why? They break the law. Amen. Huh?
Yeah. Hello.
So, to abide in Christ is to live according to the word of God.
Kukaa ndani ya Yesu ni kukaa katika matarajio yote.
Amen. Huh?
Amen.
So you live according to the word of God.
Unaishi kupitia neno la Mungu.
That's the number one condition to get the answer.
Hiyo ndio sheria ya kwanza kwenda kupata majibu.
Amen. Huh? Well, I'm born again, but you never forgive.
Umezaliwa kwa mara ya pili, lakini haujawahi kusamehe ama usamehe.
Amen. You can never get the answer.
Amen. Huwezi kupata majibu
Please, I'm sorry. I'm not here to make anyone happy, but just to teach you.
Yes, siko hapa kwa kila mtu awe na furaha, bali niko hapa kuweza kuwafundisha.
Amen. Huh?
Amen.
Because I know people have those kind of pastors that make them feel good.
Kwa sababu najua kuna baadhi ya watu wanapenda wachungaji kuwaweka wahisi wako vizuri.
But I'm very glad because you guys know this pastor is not a feel me good pastor.
Ya, lakini ninashukuru Mungu kuwa najua mimi mwenyewe huyu pastor hawezi kaniweka niwe hivi.
Yeah. Amen. Huh?
Amen.
Please clap for me, please. Sorry. Amen. Amen.
Amen.
So that's how we work.
Hivyo tunavyofanya.
There is a password in everything in life. Amen.
Amen.
If phones have passwords,
Simu vile vile ina neno siri.
our own phones, we put them password, right?
Tunaweka neno la siri kwenye simu zetu.
The only person who can open it, he has to know the password.
Ambaye anatakana kufungua ni yule ambaye anajua.
That's correct. Amen. Huh?
Amen.
That's a very simple example. For you to open up my phone, you must know my password.
Kwa hiyo kufungua simu yangu lazima ujue neno la siri ambalo umeweka.
If you don't know my password,
Na kama hujui,
you will try 5 times as they will block my phone.
unaweza kujaribu mara tano wataifunga.
Amen. Huh?
Amen.
Because they will suspect this is a stranger.
Kwa sababu watahisi labda wewe unataka kuiba au sio mwenyewe.
Amen. Huh? And some of us, we just put our face. You can't copy my face.
Na baadhi yetu kuna wale ambao wanaweka sura na huwezi kuchukua sura ya mtu mwingine utumie.
Amen. Huh?
Amen.
So you need my face to open up my phone.
Unataka sura yako kuweza kufungua simu yake,
It's the same way you need to abide in Christ to get what Christ can give to people.
na ni njia moja kama uwe ndani ya Yesu.
Amen. Huh?
Amen.
That's how to abide in Christ. Does it make sense to you?
Amen.
Amen. Huh?
Amen.
Abide in Christ, it doesn't mean just come to church and go back home.
Kama ndani ya Yesu haimaanishi kuja kanisani na kwenda nyumbani.
You come morning here and afternoon you have party. You go and smoke, you go and drink, and you say, oh, please, I need the answer. What answer will you get?
Unatoka kanisani na jioni uko na sherehe, kunywa pombe, sigara, na wanasema kwamba asijibiwe.
And it's not surprising. You can even ask some people here. They have got already party. So, well, I just finished.
Na sio ajabu utakuta wanafanya.
I will just go to church and finish the service. Well, please, please, man, wait for me, man. I'm saying, you don't get the answer. Amen. Huh?
Amen.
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 So the number one key is to abide in Christ.
Ufunguo wa kwanza ni kuweza kuheshimia na kukaa ndani ya Yesu na mikakati yote,
I know it's not easy. I'm not just trying to say it's easy to do it.
na sio rahisi kuweza kutimiza aidha kufanya,
But unless we give ourselves, we can never make it. We need to give ourselves.
lakini tukijituma wenyewe.
Amen.
Amen.
Look, there is a time people will push you.
Kuna wakati watu watakusukuma
And there is a time you need to push yourself.
na kuna wakati mwingine utakao jisukuma peke yako na ujisukuma peke yako.
Amen. No one will push you to pray if you don't push yourself.
Hakuna mtu atakayekushirikisha uombe kama uombe peke yako.
Amen.
Amen.
No one will tell you, please, you need to fast if you don't fast yourself.
Hakuna atakayekuambia uweze kufunga kama
Amen. No one will tell you, please, can you read the Bible? No one. Everyone is busy.
atakayekuambia soma kitabu. Kila mtu ana majukumu
Unless you read it by yourself.
mpaka labda ujisomee peke yako.
Amen.
Amen.
And that's why we don't grow. That's why we don't get the answer.
Ndio sababu hatuinuki wala hatujibiwi.
Well, I'm a Christian. You go to church and come back, you smoke. Oh, I'm a Christian. You go to church and you dress naked. Oh, I'm go to church. You go rasta everywhere. Where will you get the answer?
Ya, unakuja kanisani unarudia na mambo ambayo wanafanya ni kinyume, kwa mavazi, kila aina, mwenendo au haueleweki.
Amen.
Utapata majibu. Amen.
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 You know, people have been attacking me so much.
Unajua watu wananifuatilia sana na kuweza kunipiga vijembe.
So it's very rough. It's very aggressive. It's very. But I'm not savage. I'm just trying to tell you the truth.
Eti naongea mambo mengi ambayo labda si ya kweli, lakini yeye anajaribu kusema ukweli.
Amen.
Amen.
Since you read the Bible,
Kama unasoma kitabu
and it says, please, women should dress modestly.
na kitabu kinasema wanawake mtakana wavae
Now dress modestly. What's wrong with you?
Vaa vile ambavyo vinaelekezwa.
Amen. Huh?
Amen.
No man should put what pattern to a woman, and no woman should put what pattern to a man.
Ya kama inasema mwanaume asivae yale ambayo labda ni mavazi ya vile ambavyo labda ni mwanamke, na mwanamke asivae yale ambavyo ni vya kiume, lakini usitimize.
Yes, respect it. Amen. Huh?
Amen.
Amen. Huh?
Amen.
I know that's how people start getting annoying with me when I start preaching like this.
Najua kuna wakati watu wanaendelea kuona kwa mimi nichukie ila mimi nawasumbua
I say, oh, hey. Jesus, this man, he hasn't changed. Oh. Amen. Huh?
Amen.
Please, I will not change until I see you get your answer from God.
Na sitabadilika mpaka nione umepata majibu.
Amen. Huh?
Amen.
It's not every day you have to call pastor to pray for you.
Sio kila siku unaweza mpigia mchungaji na kumuita mchungaji aje kukuombea,
As the minister said there,
kama mtumishi alivyosema,
maybe it's not in a church.
labda sio kanisani,
It's somewhere.
ni wakati sehemu nyingine,
And people used to see you going to church.
na watu wanaendelea kuona unaenda kanisani.
Oh, please, where are you going? Oh, sorry, I'm rushing to church. Oh, I'm going to church.
Samahani, unaenda wapi? Naenda kanisani, naenda kanisani.
So people are expecting you to get some good things.
Watu wanategemea wewe uwe na baadhi ya vitu vizuri,
All right, someone is sick now.
na mwingine na mtu yuko chini sasa.
Please, we have seen you going to church every day. Can you please pray for this daughter?
Tafadhali kila wakati unaenda kanisani, tafadhali muombee.
Oh, please, I don't know how to do this.
Tafadhali sijui kuomba.
What's a miserable? That's miserable.
Hiyo sio vizuri zaidi sana.
Amen. Huh? Amen. Huh?
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Please. We need to follow God's rules.
Lazima tuheshimie mikakati ya Mungu
You want to get the answer?
na kupata jibu
Abide in Christ.
ndani ya Yesu.
Amen. Huh?
Amen.
Abide in Christ.
Ndani ya Kristo, nyenyekea,
Live according to the word of God.
ishi kadiri ya matakwa ya neno la Mungu.
You know, sometimes when I pray for someone,
Unajua wakati mwingine nikiombea mtu,
even if I'm not used to pray for people, but sometimes people call me to pray for them.
ya wakati mwingine naombea watu wengine wanipigia simu niombee, ila waniita niombee.
And I will see the person and say, well, I'm healed. I say, how did he get healing?
Na wakati mwingine mtu anakuambia sijui niko vizuri au niko vibaya, na unajiuliza aje.
Amen. Huh?
Amen.
Myself, I don't know.
Mimi mwenyewe sijui.
How he get healing, I don't know. There is a time I thought like, man, I think she was just playing.
Na wakati mwingine nashangaa nikawaza labda haumwi, alikuwa haumwi.
Maybe she was not sick. I went to pray for one woman one day.
Nilienda kuombea mwanamke fulani siku moja,
She was calling me crying.
alikuwa ananiita na analia,
Oh, please come. Oh, please come. Hey, this is serious matter.
tafadhali njoo, njoo. Nikahisi kweli hakuna hatari.
So when I went there, some people, I found people surrounding her. Oh, please call the ambulance.
Wakati nilienda nilikuta watu wanamzunguka na wakisema waite usaidizi, labda wagonjwa.
Oh, please call the ambulance. Then I was like, if they are calling ambulance, why she call me?
Na kama wanaita ambulance, kwa nini wananiita?
I said, all right, let me pray. Because he just called me, like, all right, let me make her feel good.
Ya acha basi niombe, kwa kuwa labda ahisi vizuri.
So I pray and pray and pray and pray. I said, well, I finish.
Nikaomba, nikaomba, nikamaliza.
And they said, no, I'm not going to go to hospital anymore. I'm healed. I'm good. I said,
Na akasema sisi hospitali vizuri.
Jesus. So, praise be to God.
Amen.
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 But number one key
Funguo wa kwanza
is to abide in Christ.
kukaa ndani ya Yesu na kuheshimia mikakati.
Amen. Amen.
Amen.
Number two, our second condition. Please read the same verse. The same verse. Please read the same verse. Verse 7. You see? Please read verse 7. Anna.
If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you.
Amen. Swahili.
Or repeat one more time, because you know people need to hear twice.
If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you.
Yes. Amen. Thank you.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Please. What's the second condition?
Sorry?
You just read it now. Please read it one more time, Anna.
If ye abide in me, and my words abide in you, my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you.
And amen. What's the second condition? Number 2 ni gani? Amen. Is God's word to abide in you. Amen.
Amen.
Nyinyi, this is Swahili now, eh? Ninyi mkikaa ndani yangu, condition ya kwanza. Maneno yangu yakikaa ndani yenu, condition number 2. Ombeni lolote. Ask everything you want. Amen. Huh? If we can follow these biblical principles, it's easy to get the answer according to God himself. Amen. Huh?
Amen.
Amen. Huh?
Amen.
So the condition number 2 is not just to abide in him, but his words to abide in you. Amen.
Amen.
Because you can be in a country and you're still violating the country law. Amen. No smoke zone and you go and smoke. You are not violating it. Amen. Amen. No driving with no license, but you are driving and you have no license. Are you not violating the law?
You are violating the law.
Amen.
Amen.
Wanasema usitembeze gari na hauna license. Wewe ukitembeza gari bila license, unapatia, unakosea.
Unakosea.
Amen.
Amen.
Simple. So you see, to get the answer from God is simple. We just have to follow the rules.
Kupata majibu kwa Mungu ni mepesi endapo tukifuata sheria, aidha tukifuata sheria.
There is no magic about this. No magic here. Not too much karichacha. Ah, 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 oh, ah, I bind you, devil, I bind you. Oh, devil, are you binding in his weight?
Hakuna miujiza bali ni kuweza kufuata sheria.
Ah, oh, it says in the Bible, I'll be the head and not a tail. Do you know the process to be it? You know, some people will just quote the scripture, but they don't know the condition. You see people praying. Well, I will be the head and not a tail. I'll be the head and not a tail. Do you know the condition to be a head and not a tail? It's not just reading the scripture. You say, well, you'll be a head and not. All right. There is a condition. Amen? Amen? So for everything we pray, there is a condition. Amen. You know, sometimes I love how they do things in this country. Uko na translate Kiswahili sababu ya mama.
Ya wakati mwingine napenda vile ambavyo Australia wanafanya kwa ajili ya nchi.
Amen.
Amen.
I love the way they do things.
Napenda jinsi ambavyo wanafanya vitu.
They can give you a form.
Wanaweza kupa karatasi
And then down there,
la chini kidogo ile karatasi
there is this statement.
kuna haya maneno mwishoni mwishoni,
I dash dash.
mimi fulani fulani, wanaweka pale zile note pale.
Yes, my point. I dash dash. And then second line, I understood. Si ni kweli?
Na ya mwisho pale ama ya pili wameandika, yaani kama wewe umeelewa, nimeelewa.
Nimeelewa. I sign.
Ile sehemu ambayo umeweka vile vipointi pointi ni sehemu ambayo wewe uandike jina lako.
Amen. Huh?
I, Janvier, I understand what is written on that paper and I sign.
Yes. Amen. Amen. Huh?
Amen.
If you are filling that form online
Na kama unajaza hiyo karatasi kwenye mitandao ya kijamii
and you don't feel those, you don't think I understood,
na kama haukubonyeza ile nafasi ambayo wameandika nimeelewa,
the system will not let you go to the next page. Is that correct?
huwezi kuendelea kwenye nafasi ya pili.
Eh?
Yes.
That's correct.
Yes. Yeah.
They will show you a red line. Please fill up this area.
Watakuonyesha aidha, itakuonyesha kuna sehemu hujamalizia vizuri.
Fill up this area. Ni kweli, eh?
Ndio.
Fill up this area. So when we pray, God sees us.
Na wakati tunaomba Mungu anatuona,
You will see where we're busy. I burn the devil. I curse the altars. Every demonic altar. I break in the name of Jesus. Okay. All right.
tunaomba vitu vingi na kwenda kuvikemea vingi sana,
And then we'll come and check.
na wakati tukiangalia,
Are you abiding in my word?
unaheshimia maneno yangu?
Is my word in you?
Maneno yangu yako ndani yako?
Amen. Huh?
Amen.
And once he sees there's nothing, say, all right, keep yourself busy. Home up yourself. When you finish, go and take shower. Amen. Huh?
Amen.
But once we pray and God says,
Wakati tukiomba na Mungu anaona,
he go and check in his book.
ataangalia kwenye kitabu chake,
Well, they abide in me. They take number one.
wananiheshimu, aidha wako ndani yangu,
Well, my word is in them.
neno langu liko kwao,
Give them answer.
wape majibu.
Amen. Huh?
Amen.
So there is no magic to get the answer.
Hakuna miujiza kuweza kupata jibu,
There is only principles.
kuna mikakati.
Amen. Huh?
Amen.
Think the way the country operates.
Jinsi nchi inavyotupeleka
That's the way as the kingdom of God operates as well.
vile vile ndio njia ya pia hata ukuu wa Mungu walipeleka vile vile.
Amen.
Amen.
We don't just come here and start guessing things.
Sio kuja tu hapa na kubahatisha mambo.
Amen.
Amen.
Because
Kwa sababu
I don't see someone who's not living in Australia
sioni mtu yeyote ambaye anaishi Australia
asking for Centrelink.
anauliza Centrelink, aidha anaomba Centrelink.
Amen. Huh?
Amen.
That's correct. Have you ever seen it? I will never see anyone who live in New Zealand or US
Siwezi kuwa mtu yeyote ambaye anaishi Amerika au New Zealand
and is complaining about his Centrelink payment did not come through.
au anauliza au anasema kupata pesa kutoka Centrelink.
That would be impossible, right? Haiwezekani. You need God, follow his rules. Amen.
Amen.
You need the answer, follow the rules.
Ukitaka jibu fuata sheria.
Amen. Huh?
Amen.
And you can be on our Centrelink payment here. But once you leave this country, they will block it.
Unaweza kuwa unapewa pesa na serikali hapa ya Centrelink, ukitoka nje ya hii nchi haupewi, wanafunga.
That's correct. They will block it. Amen.
Amen.
Because the system doesn't work this way.
Kwa sababu sheria haifanyi hiyo njia.
The system only works for people who abide in this country.
Ya sheria inafanya kwa wale watu ambao labda wanaheshimia ila wanaishi katika hii nchi.
Yes. You don't just come and you're up and down. You never read the word of God. You never abide in his word. You never pray. You never fast. You never forgive. You don't have love.
Huwezi kuwa uko chini uko juu na uheshimii mikakati yote ile ambayo inatakana ufanye kama Mkristo, aidha kama mwana wa Mungu, kufunga, Yale yote upendo na mengine.
Yes. God wants to see the fruit of spirits in you. Love, kindness, peace, joy, forgiveness, meekness. All of this in you. Amen.
Amen.
Once there is all of this stuff, it's called a package. That's a package.
Haya yote yakiwa ndani kama vile fungo, aidha mzigo fulani.
Amen.
Amen.
You must have your full package.
Amen.
And then you go to Christ. Once you pray, it will see in you there is a forgiveness, a fruit of forgiveness. There is meekness.
Ya wakati unaomba lazima ajue kwamba kuna kila kitu ndani yako, kuna upendo, kuna yaani kila kitu ambacho unatakana kiwe katika mikakati ya Mkristo kiko ndani mwako.
There is peace. There is love. Amen.
Amen.
On top of that, you pray.
Na pia unaomba, unasoma neno la Mungu.
You read the word of God. Amen.
Amen.
That's when the word of God abides in you.
Hapo ndo ndipo neno la Mungu linakaa ndani yako.
Amen.
Amen.
The word of God to abide in you is not carrying a big Bible like this and say, well, you can see the word of God is abiding in me. No.
Kukaa ndani ya Yesu, aidha neno kuwa ndani yako, sio kubeba Biblia kule mikononi mwako useme hapa neno liko ndani yangu, aidha liko ndani ya neno.
No. Amen.
Amen.
Is one for instance, the Bible says, forgive your enemy.
Biblia inasema samea adui yako,
And when you forgive your enemy, the word of God abides in you.
na ukimsamea adui yako neno la Mungu linakaa ndani yako.
Where we should love one another.
Tukipendana sisi kwa sisi,
And you love one another,
tukipendana sisi kwa sisi,
the word of God abides in us.
neno la Mungu liko ndani yetu.
Amen.
Amen.
We should not defile the temple of God. Kuichafua hekalu la Bwana. And you don't defile the word of God, the temple of God. The Bible says the temple of God is our body.
Biblia inasema mwili wetu ndio hekalu.
Amen.
Amen.
You know, as I'm a temple of God, and we know God can never smoke, so I don't smoke.
Ikiwa kwamba wewe ni hekalu la Mungu, kama nasema huwezi kunywa, kama huwezi kunywa pia yeye hawezi kunywa.
I don't know how you can worship a God who smokes. How will you worship that God?
Sijui utawezaje kuomba Mungu endapo labda unakunywa na kunywa.
Amen. Huh?
Amen.
I don't see how you can worship a God who walk naked.
Sijui utawezaje kwamba Mungu endapo na unavaa uchi.
Please, can you worship that kind of God? Well, I know God can never drink, so I can't drink.
Najua Mungu hawezi kunywa, pia siwezi kunywa.
I know God can never fornicate, so I can't fornicate.
Najua Mungu hawezi kufanya usherati na siwezi kufanya.
God can never do adultery, so I can't do adultery. Amen. Huh?
Amen.
Once we start living like this, I guarantee there is a prayer that will get the answer.
Tukiendelea kushikilia mikakati yoyote, nasema kweli kuna maombi ambayo atakuwa na jibu.
And this is not my word. This is God's word. Please repeat it again.
Na sisi sio neno langu, ili neno la Mungu. Tafadhali rudia tena.
Repeat it again. The same chapter, the same verse. Read like someone who had breakfast this morning.
If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you.
Amen. Yohana 15:7. Amen.
Yohana, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Amen. Praise the name of the living God.
Amen.
That's how the things work in this kingdom of God. It's not about chance here. It's not a jackpot. It's not betting. No. Even betting, you have to bet good. Unless you lose all your saving. Amen. Huh?
There is a principles. Sometimes you can get a job and you see down there, they'll say terms and conditions applied, right?
Unaweza ukapata kazi na wameandika kwenye karatasi, kila kitu kinaendelea, tuseme sheria nini vinazingatiwa.
Yes. Times are terms and condition. Amen. Huh?
Amen.
So you don't get anything out by guessing.
Kwa hiyo hakuna kile ambacho unabahatisha, unafuata kile ambacho kiko pale, unafuata sheria ambayo
When we really want to see the power of God moving in us,
nataka nguvu za Mungu ziwe ndani yetu,
we want to see the answer
tunataka tupate majibu kwa maombi yetu.
for our prayer. Number one, abide in Christ.
La kwanza kuwa ndani ya Yesu.
Number two, the word of God abide in us.
Ya pili ni jinsi gani ya neno kukaa ndani yetu.
Amen. Huh? That's where we get the answer. That's where they will see someone who used to drink and smoke, who used to fornicate. In 1 year time, he start praying for people. People will see a total change in you. Amen. And people will start coming to you for prayer. Oh, please, man of God, pray for me. Oh, please, oh, man of God, pray for me. Because they see change in you. But since we say we get born again, we never change. We don't grow. Baby every day, baby every day, baby every day. Pray for me. I don't know how to pray.
Na kila wakati tunakaa kama vile mtoto hatukui, niombee, sijui kuomba.
Amen.
Amen.
Please let the message of today transform you.
Acha neno leo liweze kuingia ndani mwetu na liweze kutubadilisha.
Let the word change you.
Acha neno litubadilishe,
Give you another idea of how to approach God.
likupe jinsi gani aidha wazo lingine, jinsi gani ya kuweza kumfikia Mungu, kuweza kuwa karibu na Mungu.
Amen.
Amen.
Many of us,
Wengi wetu
we used to fornicate.
tunazini,
We used to do adultery.
tunaweza
We used to. Tulikuwa tunafanya.
tunafanya,
We used to smoke.
tunakunywa sigara
I was not that a big smoker, but when we go, you know, when you go to a club, you see your friends smoke, you say, you get a little bit.
na sikuwa mvutaji yule maarufu, nikiona labda wenzangu maarufu tunaenda klabu hapo tuna
Sometimes, with this, when we're too young, it's so foolish.
wakati labda tukiwa watoto unakuwa kama vile mwehu tuna wakati fulani hivi,
You know, you feel like, well, I don't want to see my, I don't want to embarrass myself in front of my friend. I want to show myself I'm a big man as well.
yaani hutaki kujihisi kwamba uonekane kidogo mbele ya marafiki, unatakana uonyeshe na wewe uko miongoni,
Yes. Yes. So, well, I want to show them I'm a big boy. Please me. I want to give a puff, man.
na unataka uonyeshe kwamba wewe ni mtu mashua, unaomba yaani leo na mimi nipige nishikiwe.
We all went through this. Oh.
Tulipitia yote.
Amen. Huh?
Amen.
Hii yote tulipitia. You go to club, you see you with your friend, you see that. Say,
Unaenda klabu na rafiki yako,
even if you don't know how to do it, you just show off yourself.
hata kama hujui, unataka ujionyeshe unajua,
You don't underestimate yourself, you feel. And you take some two puff, puff, puff.
na unapiga zimoja mbili mbili haraka.
Amen. Huh?
Amen.
You know why you've been doing it. Eh? You know it. Amen.
Amen.
But God changed us.
Lakini Mungu atubadilisha.
Thank God He changed all of us.
Asante Mungu kubadilisha sisi wote,
And now we can start praying for people. We can start praying for ourselves and get results.
na tunaweza kuombea watu na kupata majibu.
Why? Number one, we abide in Him.
Namba moja, tuko ndani yake.
Number two, His word abide in us.
Ya pili, neno lake pia liko ndani yetu.
Amen. Huh?
Amen.
Enough for me, even if you offend me, hata kama unanikosea, I will still go to you and ask forgiveness.
Mimi hata kama nikosea, nitaendelea kuja kwako na
Because I know the rules.
Kwa sababu najua sheria.
I can't get my prayer. I don't wanna see my prayer get no answer because of you. No.
Sitakubali sasa linganisha maombi yangu yakose jibu kwa sababu yako.
Amen. Huh?
Amen.
I work so hard.
Nafanya kwa nguvu ama kwa jitihada,
I will go and ask you, please, I know we just offended each other. Please, can you forgive me?
lakini tulisameheana, tulikoseana pamoja, tulisamehe.
Amen. Huh? Because I need the word of God to abide in me.
Amen. Kwa sababu nataka neno la Mungu liwe ndani yangu na mimi niwe ndani yenu.
Amen. Huh? So if you give a fake forgiveness, some people have to give fake things. Eh?
Na ukinisamea msamaha wa uongo,
As long as you said it, I will take it.
na wakati tu ukiongea mimi nitachukulia umenisamehe.
Yes. Some people have to do some fake stuff where okay, it's okay, it's all right, we forgive one another. And you're just faking it.
Kuna baadhi ya watu wanasema tumesameana, lakini kumbe huku kimoyomoyo wanadanganya.
And then you, after 2 months or 1 year, you start hearing the same story somewhere else. I say, oh, we sat down about this. Oh, we finish this.
Baada ya miezi miwili mmoja, unasikia baadhi ya maneno ambayo mlioshughulikia mkamaliza bado inasikilika tena mtaani. Unasema kwa nini na tulimaliza?
And I was surprised one day.
Kuna siku nilishangaa,
One of my friends called me.
kuna mmoja rafiki yangu aliniita
He said, please, Papi, come. Do you know about this?
akaniambia, njoo, unajua kuhusu hili?
And they start telling me the things that we forgave one another for 2 years ago.
Na akaanza kuniambia mambo ambayo tulisameheana na mtu mwingine kwa miaka 2 iliyopita.
I was so surprised.
Nilishangaa sana,
I said, please, I can't repeat this.
nikasema tafadhali, siwezi kurudia hili.
We sat down as a family and fix this.
Tulikaa chini kama familia na tukamaliza,
If he gave me a fake forgiveness, that's up to him.
na kama alinipa msamaha wa uongo, hilo ni kwa ajili yake.
Amen. Huh? Have to move on.
Amen. Mimi lazima niendelee.
You let the word of God abide in you.
Amen.
Amen. Oh, please, we used to smoke together. I said, I'm very sorry. I finished this business.
Tulikuwa tukinywa sigara pamoja, lakini nilimaliza hiyo biashara.
Please, it's just a party. Sometimes people will say this. It's just a wedding for fun. So please, there's nothing for fun here.
Yeah, kuna wakati mwingine watu wanasema hivi kwa sababu tu ya kuburudika na kujifurahisha, lakini samahani, hakuna kitu kwa sababu ya kuburudisha, ila kupata tu muda.
Amen. Amen.
Amen.
You know, some people will say this, well, it's a wedding. This is a wedding. Please, let's enjoy. And you start drinking. You're crazy.
Yeah, kuna baadhi ya watu wanasema labda hii ni ndoa, ila ni sherehe ya harusi, tafadhali acha tunywe.
Amen.
Amen.
When I say no for alcohol, it doesn't matter. It's in a wedding. It doesn't matter his way. I say no is no.
Nikisema hakuna kunywa pombe, sio sababu kusema kwamba ni kwenye harusi au sehemu yoyote. Kusema no, no kila sehemu,
I don't let anyone force you.
na usisababishe mtu yoyote akushurutishe aidha akulazimishe.
So you are giving your life to some people to lead it.
Unapa baadhi ya watu maisha yako waendeshe.
You say you are Christian.
Unasema wewe ni Mkristo,
They need to bear fruits. Give fruits.
inabidi uone matunda, aidha uone matunda yako kama Mkristo.
Amen. That's what the Bible says in Matthew chapter 5, verse 13. It says, you are light of this world.
Inasema wewe ni mwanga wa ulimwengu.
You are salt of this world. Amen.
Amen.
Everywhere where there is darkness, when you turn the lights on, the darkness will appear, will disappear.
Sehemu yoyote kama kuna giza, ukiwasha mwangaza, giza inapotea.
Amen.
Amen.
I love how salt is. If you put salt in water,
Ukiweka chumvi kwenye maji,
that water will change the name and will become a salted water.
hayo maji yatabadilika jina, yatakuwa maji ya chumvi.
Amen. Is that correct?
Amen.
Is that correct?
Wherever you put salt in, that things will change the name. Amen.
Amen.
If you put too much salt in your food, that's now this is a salted food.
Ukiweka chumvi nyingi kwenye chakula unasema hapana, hii chakula kina chumvi nyingi sana.
Amen.
Hii chakula kina chumvi.
That's how we live in Christ.
Hivyo ndio ambayo tunaishi ndani ya Mungu.
Amen.
Amen.
Since people around you have never seen your Christianity, you are not a Christian yet.
Wale wanaokuzunguka kama waoni Ukristo wako, wewe sio Kristo.
Amen. Christianity is not all about coming to church. It's more than this. Amen. Salt is very fantastic things. Put salt anywhere. Even here, when you test, you feel salt. Amen. You can put salt on the soil or on the ground, as we call this a salted ground. Amen. That's how salt is. Praise the name of the living God.
Amen.
That's how we abide in Christ. Amen.
Amen.
That's how we abide in Christ. Clap for Jesus.
Amen.
And please tell me the time. 12? Oh, thank you. Please, let's all stand up. Let's all stand up.